Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kiukweli watangazaji mastaa mbalimbali wameweza kuguswa na msiba wa mtangazaji Dida wa pale Wasafi FM ambapo amefariki siku ya leo, na Wasafi TV na Wasafi FM wameweza kupost hapa taarifa tanzia. Hadija Shaibu Dida 1982 ndipo alizaliwa, amefariki 2024. Wasafi TV, uongozi wa Wasafi Media unasikitika kutangaza kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Hadija Shaibu maarufu kama Dida. Dida atakumbukwa kwa uhodari wake na ubora wake kwenye tasnia ya habari uliompelekea kuwa mtangazaji namba moja wa kike nchini na kuwa kioo kwa wanawake na watangazaji wengi waliokuwa wanamtazama kama mfano. Tunaungana na ndugu jamaa na marafiki wote kusherehekea maisha ya Dida na kuenzi yale mazuri mengi mazuri aliyoyafanya kwenye jamii na tasnia ya uandishi ya wa habari. Tunamwombea Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Kwa heri Malkia wa Kipaza, tutaonana baadaye. Na hapa Zari the Boss Lady akaja akaweka emoji za kulia. Ben Becker kaja akasema poleni sana, may her soul rest in peace. Uncle Shamte kaja akasema akaweka emoji za kulia sana. Dr. Kumbuka kaja akasema mimi sitaki kuamini kabisa Dida wangu. Frida Amani akaja akasema Mungu ampokee dada yetu. Lakini pia Bidazen akaja akasema poleni sana, may her soul rest in peace. Nay Steve akaja akasema haya maisha ni mafupi sana. Kiredio akaja akasema leo nimeshtuka walai. Kiukweli mastani wengi sana. Huyu akaja akasema MC Mboneke akaja akasema kifo wai kifo. Lakini pia Muma Bantu kaja akaweka emoji za upendo kuvunjika. Faiza Ali akaja akasema Mungu wangu. Lakini pia kiukweli watu ni wengi. Mami Baby akaja akasema ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyo ni Eriki Goodluck akaja akaweka emoji za kulia. Huyu akaja akasema kwamba ewe Mwenyezi Mungu, mwili wangu umesisimuka, nawaza hii dunia kumbe sio kwetu. Huyu akaja akasema rest in peace, tusisahau ibada, tusiishi kwa visasi, usiumize watu wengine, samehe waliokukwaza, omba msamaha ulipokosea, tenda wema kwa kila mtu. Kama kuna mtu unampenda mwambie, kama una jambo la kufanya lifanye, tomorrow is not promised. Au akaja akasema kwamba naomba Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Yaani Mungu jamani, basi tunashukuru kwa uhai uliompa mpaka mwisho wake. Kwa nini kifo? Tumeambiwa umechukua likizo utarudi studio, ndo umeenda likizo moja kwa moja. Tutakumisi sana. Allah kupokee kwa mikono yote miwili Dida wetu. Da, aisee, kifo ni kiboko. Yaani hadi sasa anaisikia ile sauti yake jinsi alivyokuwa anapamba kile kipindi cha Mashamsham. Mungu amlaze mahali pema peponi. Huyu akaja akasema kwamba ina lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mungu ampe kauli thabiti. Huyu akaja akasema kwamba duniani tunapita tu aisee. Huyu akaja akasema kwamba da, may her soul rest in peace. Huyu akaja akasema Mungu atupe mwisho mwema, tukumbuke kwamba kifo ni ibada. Huyu akaja akasema kwamba tumuombee kwa Mungu ailaze roho yake, tunamwombea kwa Mungu ailaze roho yake pema peponi. Huyu akaja akasema kwamba tutakukumbuka daima, Dida Shaibu, Dida Mashamsham. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba nasema kwamba leo nimeshtuka walai, jamani jamani, kwa sababu kwamba Mungu wangu, kwa sababu kwamba kama una shida na hera ya mtaji, ada, kodi ya nyumba, usikose kulipia huu mkeka wa leo. Okay. Kwa sababu kwamba ina lillahi wa inna ilaihi rajiun, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Ayubu 14 mstari wa kwanza na kuendelea. Poleni sana familia.
Kwa sababu kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rest in peace dada yetu. Da day one na mimi nitapostiwa na wanangu. Huyu akaja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, poleni sana. Inna lillahi, naombeni, naomba tumuombee Mungu yetu mwisho, kwamba tumuombee ndugu yetu mwisho mwema. Kwa sababu kwamba poleni sana Wasafi TV na Wasafi FM, apumzike kwa amani, apumzike kwa amani, tuishi kwa upendo tu, wakuu, hatuna letu. Yakasema kwamba rest in peace Dida, inna lillahi wa inna ilaihi. Nimeogopa jamani, ni kama sitaweza kulala leo. Huyu akaja akasema uwi. Huyu akasema kwamba rest in peace. Kumbe kweli jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maisha ya binadamu ni mafupi sana, tujitahidi kutenda mema na kuomba mwisho mwema. Huyu akaja akasema kwamba poleni sana, ila tukumbuke kufanya ibada, maana kazi uliyokuwa nayo ukiumwa, nafsi yako anapewa mtu mwingine kwamba maana kazi uliyokuwa nayo ukiumwa nafasi yako anapewa mtu mwingine, na ukifa kazi yako anachukua mtu mwingine, ila ibada yako hamna mtu wa kuifanyia, wa kukufanyia. Yakaja akasema hakika. Kwa sababu kwamba rafiki yangu, kesho sio siku ya kujipa uhakika, kesho ni kama ahadi tu. Ndio maana watu husema Mungu akipenda kesho nitakuja, au kesho Mungu akipenda kesho nitafanya hivi. Kesho ni mtihani sana, kesho haipo. Kesho ni matumaini ambayo hatuna uhakika nayo. Sijui kesho yako rafiki yangu, ila nakuombea iwe njema na kutakia usiku mwema. Kwa sababu kwamba pumzika kwa amani kipenzi. Da, inasikitika sana. Nikisikiaga kifo chochote na lalaga bila amani. Poleni sana Wasafi FM, poleni sana wa tasnia ya habari. Hakika tumempoteza kiungo muhimu sana. Tangulia Dida.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.